Madhara ya hofu ya mabadiliko. Madhara yako mengi sana, lakini pengine nitajaribu kuongea in general kwa ufupi kwa sababu ya muda tulionao hautoshi kwa wiki mbili hapa. Mada hii bado ni pana. Lakini asubuhi ya leo nitaongea juu ya hofu ya madhara ya hofu ya mabadiliko. Lakini hofu ya mabadiliko au fear of change, metathesiophobia, ni ndio madhara makubwa zaidi duniani. Ndio madhara makubwa zaidi duniani. Metathesiophobia, hofu ya mabadiliko, fear of change, ndiyo madhara makubwa zaidi duniani yanayosababisha umwagaji wa damu, vita, dhuluma na chuki katikati ya watu. Na ninapoongea hapa asubuhi ya leo, kuna baadhi ya watu ambao ni victim ya madhara haya ya hofu ya mabadiliko. Tutakwenda taratibu na utanielewa sawa sawa. Nimesoma vitabu vitatu katika kitabu hiki cha Biblia. Manukuu mawili katika kitabu cha Agano Jipya, lakini manukuu moja katika kitabu cha Agano la Kale. Na nimeona ningeweza kusoma manukuu mengi katika Agano la Kale, ni pamoja na vita ya Daudi na Sauli, na vita vingi vilivyopita katika taifa la Israeli na umwagaji wa damu mkubwa uliowahi kutokea. Kwa hiyo metathesiophobia, fear of change, hofu ya mabadiliko, imebeba kwa kiwango cha hali ya juu damu zisizo na hatia zilizowahi kumwagwa au kumwagika juu ya uso wa nchi. Yaani vifo vilivyowahi kusababishwa na hii hofu ya mabadiliko ni vifo vingi kuliko unavyoweza kuzungumza. Na kuna baadhi ya watu ambao right now ni victim wakubwa wa hofu ya mabadiliko. Katika kitabu cha Kutoka tumeangalia juu ya Farao asiyemjua Yusufu. Aliposimama huyo Farao akawaangalia wana wa Israeli, akawa na hofu ya mabadiliko. Na alianza kwa statement, asema hawa watu ni wengi na wana nguvu kuliko sisi na wanaongezeka kwa kasi. Sasa hawa watakuja kusababisha mabadiliko kwenye nchi hii, tutakuja kutawaliwa na wao. Hofu tu. Mungu amewaandalia hawa wana wa Israeli nchi yao. Israeli haitegemei kukaa Misri hata siku moja. Lakini fear of change, fear of change, metathesiophobia ikasimama hapo na kuambia, kusema na moyo wa mfalme, hawa watakuja kututawala. Hiyo hofu ipo kila ofisi, na ndio ofisi unayokwenda asubuhi ya leo. Huyu jamaa tusipomdhibiti, kuna mahali anaenda. Huna hata mpango wa kwenda hapo wanapofikiri unaenda, na huna hata habari. Na hata Israeli anaamka asubuhi anakula ugali wake Misri, hana habari. Kuna watu walishapata hofu ya mabadiliko. Umekuwa threat bila wewe hata kujijua. Huna habari, unachapa ugali wako wa matembele, lakini watu wameshaona there is something ambayo inatokea. Sasa hii ni hofu tu. Kwa wafanyeje? Farao akasema kwanza tutawafanyia kwa akili. Hiyo ni moja. Mbili, tutahakikisha wanapata matatizo makubwa kwenye jamii. Yaani ndio maana nimekuambia unaweza ukawa victim, unasababishiwa matatizo. Unasababishiwa matatizo huyajui. Yaani huna hata habari. Lakini watu wanatengeneza matatizo. Wanakaa kwenye vikao vya kutengeneza matatizo vya siri. Kwa hiyo akawatengenezea matatizo. Kwanza, matatizo ya kwanza ni hali ngumu kazini, kwamba tuwatengenezee mazingira magumu ya kazi. Na kuna watu wako hapa na wale wanaoabudu na sisi online na wanaosikia sauti hii ambayo Wengine wameacha kazi kwa kuandika barua tu kwamba mazingira magumu ya kazi. Wako watu walioandika barua, wamefika mahali wanajiuzulu position, wanaacha kazi kwa masaa 24, na hoja nini? Mazingira magumu ya kazi. Anaacha kazi. Kwa nini? Hiyo hofu ya mabadiliko, fear of change, metathesiophobia, ambayo inawasababisha watu kupitia kwenye mapito magumu yasiyo lazima. Unaweza ukabambikiwa kesi kubwa tu, lakini kumbe umeonekana threat. Na hata napoongea hapa kuna watu wanaenda mahakamani this morning. Hiyo kesi ni fear of failure, ni fear of change. Umeonekana kuna mahali unaenda unataka kuchukua kitu fulani, pengine unataka kuchukua jimbo la kisiasa somewhere, kwa hiyo wanakuwahi upesi huko huko kazini. Fear of change. Sasa Biblia inasema Farao akasema watoto wa kiume wauawe. A very innocent boy, damu zisizo na hatia zikamwaga juu ya uso wa nchi. Kwa nini? Hofu ya mabadiliko. Ni hofu tu. Israeli haji kukaa Misri. Israeli ana maisha yake ameandaliwa Kanaani. Israeli ametolewa sadaka na Ibrahim. Madhabahu imejengwa katika nchi ya Kanaani. Israeli hawatakaa Misri, lakini hofu ya Wamisri, Israeli watakuja kututawala. Which is wrong. Sasa hebu angalia jinsi ambavyo wasio na hatia na innocent persons wanavyoweza kujikuta wako kwenye madhara ambayo wala hawana mpango wa hicho ambacho kinazungumzwa. Lakini nasema hofu ya mabadiliko kwa mtu fulani katikati ya jamii anavyoweza wakati mwingine kuleta mazingira magumu. Ni maombi yangu wale victim wa asubuhi ya leo, Mungu aliyepigania Israeli atakupigania na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amina, alafu ungempigia Bwana. Hayo makofi hayatoshi, pigie tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kwa nimesema hiyo kwamba hofu ya mabadiliko, fear of change, metathesiophobia ndio nguvu au madhara makubwa kabisa yaliyomwaga damu nyingi zaidi duniani. Lakini katika kitabu cha Injili ya Mathayo tunaona habari za Herode. Herode akasema waueni watoto wote wa kiume kuanzia miaka 2 tangu wakati mamajusi walipopita. Kwa nini? Fear of change. Anataka watoto wa kiume wauawe kwa sababu mamajusi walipofika walikuwa na introduction, walimwambia yuko wapi huyo aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Na Herode akaona Yesu anakuja kutawala sasa, anapoteza nafasi. Fear of change. Kwa hiyo watoto wote wauawe. Lakini kimsingi ni fear, kama inavyoitwa ni fear, hofu ya mabadiliko. Na hii ilikuwa ni hiyo tunayosema ni metathesiophobia ya Herode. Akauawa watoto wasiokuwa na hatia. Biblia inasema kilio kimesikika Rama, Raheli akiwalilia watoto wake asikubali kubembelezwa kwa maana hawapo. Lakini nataka nikuulize swali moja. Ni kweli kwamba Yesu anakuja kutawala duniani? Yesu ni mtawala wa mbinguni, ni mwana wa Mungu, amekuja kuokoa kanisa, hakuja kuwa mtawala, sio mfalme. Kwa nini watoto wachanga wanauawa? Kwa nini watoto wa kiume damu zimemwaga juu ya uso wa nchi? Fear of change. Moyo wa mtu umedhania kwamba sasa ninakuja kuondolewa kwenye nafasi. Lakini kifo cha watoto hawa ni damu iliyomwagika juu ya uso wa nchi, na kwa kiwango hicho damu isiyokuwa na hatia wakati wa kuzaliwa kwa Yesu. Fear of change. Lakini kifo cha Yesu mwenyewe, aliuawa na Wayahudi. Makuu wa makuhani na Mafarisayo walikaa vikao vya fitina usiku kucha.
Wanachomkalia kikao mpaka kumua kwa msalaba na kumweka katikati ya majangili wawili, fear of change. Kwa nini? Amekuwa akihubiri habari za wokovu, habari za ufalme wa Mungu. Amesimama na wale Wayahudi na makuhani wakasema, huyu mtu anakuja kutuletea mabadiliko hapa, na watu wengi wanaenda. Moja ya jambo ambalo walizungumza wale makuhani na Mafarisayo, walisema, angalieni ulimwengu mzima unaenda nyuma yake, na anahubiri habari ambazo sizo tunazozitaka sisi, kwa sababu sisi tumekaa hapa na Torati ya Musa. Yeye anazungumza habari ya kwamba ni mwana wa Mungu, anazungumza habari ya wokovu, anazungumza kitu gani? Hatumuelewi. Fear of change. Wakampiga msumari ya inchi 6 akafa, lakini akafufuka siku ya tatu. Tumsifu Yesu Kristo. Hata Pilato na Herode waliofikiri ya kwamba anatishia kutawala, Yesu hakuwa mtawala wa dunia hii, lakini yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu. Katika andiko nyingine nililosoma ni kifo cha Stefano, the first martyr, shahidi wa kwanza mfia dini, mfia imani. Stefano aliuawa na Herode. Wakati huu aliuawa kwa kupigwa na mawe. Kwa nini? Alihubiri habari za wokovu wa Yesu Kristo, na jamii ya wale watu wakasema hapana, haiwezekani, anataka kutuletea mabadiliko gani hapa? Kwa hiyo hofu ile ya mabadiliko ikasababisha kanisa la kwanza ambalo watu wa theolojia tunasema likapita kwenye persecution, mateso ya kanisa la kwanza. Na kuna watu ambao pia wanapitia kwenye persecution saa hizi, maofisini, kwenye taasisi, kwenye mashirika mbalimbali ya kimataifa, mashirika ya umma, unapitia kwenye persecution, unapitia kwenye mateso yasiyo lazima, unajibu makesi yasiyokuwa ya kwako, lakini ni kwa sababu ya fear of change, hofu ya mabadiliko. Mabibi na mabwana, tangu Stefano shahidi wa kwanza mpaka leo tunapozungumza pia mashahidi wafia dini wa Uganda, hapa Uganda, ambao walifia dini wakati ule. Ukiangalia ni hofu ya mabadiliko. Yule mfalme wa Uganda aliona tu hofu ya mabadiliko kwamba Christianity inaanza kuja kuondoa ufalme wake huko Uganda, akaamua kuwachoma, na wale walichomwa kuanzia miguuni, moto unapanda kutoka miguuni mpaka kichwani. Kwa hiyo walianza kuchomwa miguuni ili wafike mahali wamkane Yesu, waseme Yesu si Bwana na hatutaendelea kuhubiri habari za Injili ya Yesu Kristo ya wokovu. Lakini wale wakasema hapana, Yesu ni Bwana. Na mpaka kesho watu wanakwenda hija pale, Wakatoliki wana nyumba ya hija pale Uganda, kwenye nyumba ile ya mashahidi wafia dini, pale ambako waliuawa mashahidi tangu Stefano mpaka mashahidi wafia dini walioitetea imani, lakini hofu ya mabadiliko, metathiophobia. Lakini nataka kuangalia hapa, napozungumza juu ya fear of change, ninaangalia juu ya vifo vya mauaji ya kimbari Afrika wakati wa kupigania uhuru. Changes ilisababisha watu wengi wakafa, na ardhi hii ikapokea damu ya watu wasio na hatia katika bara la Afrika. Lakini hofu ya mabadiliko ya Wazulu wa South Africa, hofu ya watu walimshikilia Mandela kwenye gereza miaka 27. Hofu mtu mweusi asije akatutawala. Hiyo tu, sio kitu kingine. Miaka 27 mweusi alikaa huko. Tumeshuhudia ubaguzi mkubwa wa rangi wa South Africa, ubaguzi mkubwa wa rangi wa huko Marekani, ambao mpaka kesho madhara yake na makovu yake pia ni makubwa. Hofu ya mabadiliko imesababisha pia wimbi kubwa la wakimbizi duniani. Hofu ya mabadiliko, watu wanaona hofu ya kubadilika. Kwa hiyo kunatokea riot, kunatokea vita, watu wanajikuta wameenda wamekuwa wakimbizi. Na hata Yesu, wakimbizi wengi duniani wanaongozwa na familia takatifu ya Yesu, familia ya Mama Maria pamoja na Yosefu na Yesu Kristo, waliokimbilia Misri kwa ajili ya kujiokoa na mkono wa Herode kwa sababu ya hofu ya mabadiliko, fear of change. Metathesiophobia. Lakini asubuhi ya leo nina mambo machache hapa. Kwanza, ninao watu ambao wanapitia mazingira magumu asubuhi ya leo, na Mungu akutetee. Tumsifu Yesu Kristo. Wapo watu ambao wanatendewa kwa akili. Yaani umetendewa, imeonekana kwamba pengine utabadilisha pale kijijini. Ni mtoto umezaliwa, umehangaika kwenye biashara hivyo, umehangaika kusoma hivyo kwa shida, lakini umeonekana utaleta mabadiliko kijijini. Kwa hiyo kuna watu ambao wameenda kuapiza, kusoma falaki, kuroga, kufitini kwa namna yoyote ile. Kuna mambo ambayo yamefanyika na umetendewa kwa akili. Lakini kuna watu wachache hapa asubuhi ya leo ambao wametendewa kwa akili kazini. Yaani kazini unashangaa tu. Yaani unashangaa. Mtu aliyeko chini yako ndiye ambaye anafanya anaaminiwa. Yaani wewe uko kwenye department as a head of department. Wewe ni head. Lakini yule msaidizi wako ndiye ana act kila kitu. Na wanakuruka wewe, wanatoka kule wanaenda kwake, wanatoka kwake wanaenda huko juu. Wewe uko hapo katikati. Unajiuliza, hivi mimi niko hapa nafanya nini? Umetendewa kwa akili kazini huko. Lakini kuna ambao wako kwenye mazingira magumu kazini na mateso. Umewekewa mazingira magumu. Ukiomba kwenda kusoma hakuna. Ukiomba likizo pia wanaanza kukataza. Ukiomba kwenda kutibiwa hamna. Ukiomba hakuna. Mazingira magumu kazini. Lakini vitu vingi vimeondolewa. Hakuna posho, hakuna hiki, hakuna hiki, hakuna hiki. Yaani unatengenezewa tu mazingira magumu. Vikao vinaitwa, huna habari. Yaani huna habari kwamba kuna kikao. Unakuja kushangaa, wewe mbona kwenye kikao? Wengine dakika moja kabla kikao kijaanza ndio unaambiwa. Najiuliza, hivi kweli mimi ni wa hivi? Mbona watu wote wanajua mimi sijui? Lakini ni mazingira magumu ambayo umetengenezewa kazini. Kwa nini? Hofu ya mabadiliko. Isije ikatokea pengine. Lakini dunia imejaa watu wengi ambao wameathirika na fear of change. Wengine hawana kazi. Hawana kazi. Umefukuzwa kazi, umefukuzwa, umetolewa kwenye nafasi, umetolewa kwenye position kwa sababu ya fear of change. Na wengine kazini wana taaluma, wana akili kabisa. Yaani unajua huyu mtu ana akili na anaonekana ana akili. Na amesoma na taaluma kabisa. Anaacha taaluma yake pembeni, anaacha akili yake pembeni, anakuwa chawa. Anakuwa chawa. Kusifia vitu vya kipumbavu visiwe kuwepo tu. Anakuwa chawa. Kwa nini? Fear of change. Nisije nikaondolewa kwenye nafasi. Kwa hiyo unabidi taaluma, akili, utashi, uwezo weka pembeni. Kazi yako ni kuwa chawa na kuzungumza mambo ambayo hatuna kusema. Mbona yule jamaa tunaelewa ana brain? Mbona yuko pale lakini hatuoni impact? Fear of change. Nisije nikaondolewa. Kwa hiyo sasa anakuwa chawa tu. Anasifia vitu vya kijinga. Hata vingine viko nje ya taaluma yake. Anambia wewe si profesa. Lakini hapana, ameweka pembeni madigrii yote. Amebakia kuwa chawa. Sio hapa. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi huko dunia nyingine. Lakini wengine wamefilisika kwa ajili ya mitikisiko ya kivita na migogoro. Tunazungumza juu ya madhara makubwa ya uchumi duniani leo tunakopitia ni pamoja na vita vya Ukraine. Kwa hiyo mitikisiko mikubwa pia imeleta ufilisi katika makampuni makubwa, lakini pia imeleta umaskini katika kaya na kipato cha familia, lakini pia katika nchi, na madhara makubwa ya kiuchumi duniani. Wakati mwingine ni fear of change. Wengine wamekosa elimu, manake baba amefukuzwa kazi, mama amefukuzwa kazi, wengine wamefilisiwa kwa sababu tu ya fear of change, na watoto hawawezi kwenda shule, hawana ada, walikuwa kwenye shule nzuri, wamehamishwa kutoka huko, wanaenda shule hawaelewi, maisha magumu, machozi, machozi mengi ya vilio Vya innocent persons, watu wasio na hatia. Zimwi linalomeza roho za watu hao ni fear of change, hofu ya mabadiliko, na ni nusu ya ukichaa. Hii ni kama nilivyokuambia, ni branch ya psychology, ni phobia, hofu inasababisha mtu kuwa mchawi. Hofu inasababisha mtu kufanya mambo ambayo hakutarajia kufanya. Kwa nini? Metathesiophobia ni hofu, fear of change, ni branch ya psychology, na tunatofautiana katika maisha ya kawaida, kiwango cha kwenye brain au kwenye psychology, kiwango hicho cha metathesiophobia, kiwango cha fear of change. Kuna mtu ambaye anakusaidia mwanzo mpaka mwisho, tangu ukiwa mwanafunzi umetoka chuo kikuu, anakuelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. He is very happy, she's very happy, na anajisikia vizuri kwamba nimemwandaa mtu. Lakini kuna mtu ambaye hata ni mwanafunzi umekuja kutoka, umetumwa na chuo pale, unafanya field, watu wana hiyo shida, anaanza kupambana na wewe, yani hata degree usimalize. Wengine wanaandika ripoti mbaya. Hivi hamjawahi kujua kwamba kuna watu wanasoma kwa shida masomo ya sayansi, anakuja kupata shida mwaka wa mwisho wa mazoezi, mwaka wa 5 wa udaktari, anaandikiwa a very bad report na kunyimwa kuwa daktari. Tunao victim. Mimi na mwanangu ambaye ni victim, namtunza, nimemlea, nimemsomesha. Alifika mahali akaandikiwa ripoti ambayo wakati mwingine imekatisha tamaa huko alikokuwa anasomea kwenye vyuo vya huko, kama ni hapa ndani sijui, kama ni nje sijui. Bwana asifiwe. Lakini ni victim ambao watu wanapita mapito magumu kwenye maisha ya kwao. Lakini wapo watu ambao wana hiyo shida, metathesiophobia, fear of change. Kwa mfano, Hamani alikuwa ni mfalme. Mfalme alikuwa waziri mkuu, excuse me. Hamani alikuwa waziri mkuu. Alafu Mordekai alikuwa mlinzi kwenye geti. Can you imagine waziri mkuu anakwenda kupambana na mlinzi getini? Ni ukichaa. Na ikaandikwa waraka wa kuwaua Wayahudi wote, kisa anataka kumuondoa mtu mmoja getini, lakini akaona sio. Metathesiophobia au your fear of change, hofu ya mabadiliko. Tukizungumza mauti yake ni mauti ya halaiki, inaweza ikataabisha the whole family. Kuna mtu anaweza akawa na hofu hapa, akamsimamisha mtu mmoja kazi hapa Dar es Salaam au hapa kwenye kampuni au kwenye taasisi, lakini nyuma yake amebeba, ndio anabeba ukoo mzima. Kuna wabibi wana miaka 70, miaka 100 huko nyuma, kuna watu wagonjwa, kuna wanaoishi na HIV wanamtegemea, kuna masikini, kuna watoto wa marehemu ambao wanahitaji kulipiwa ada. Hiyo metathesiophobia au fear of change, hofu ya mabadiliko, imebeba vifo vya halaiki. Kwa hiyo Hamani akasema si Mordekai peke yake, na Wayahudi wengine wote, na tarehe ya kuwaua ikaandikwa, lakini waliomba wakabatilisha. Oh my God. Lakini wapo watu ambao ni walemavu leo, wengine ni wagonjwa, amesababishiwa stress kazini kwa sababu ya fear of change. Ameendesha gari akiwa na stress, amegongwa, anatembelea wheelchair, yuko kule Muhimbili, wodi ya Moi, stress, msongo wa mawazo. Wengine ni wagonjwa saizi wanatumia madawa ya sukari, pressure, figo zinafeli. Kwa nini? Metathesiophobia, hofu ya mabadiliko, fear of change inayomstress mtu kiwango cha kubeba magonjwa mengi. Lakini wengine wamebaguliwa kabisa. Unaona jinsi ambavyo unabaguliwa, hawa ndio waende, we sio uende. Unabaguliwa na ubaguzi wa kawaida kabisa.
Mwalimu Nyerere alisema kama wewe ni mweusi lakini bado unaona wenzako weusi wenzako hawafai, unawabagua kwa namna yoyote ile, iwe ya udini, iwe ya ukabila, iwe ya rangi au ya kisiasa. Mwalimu Nyerere akasema wewe ni mkaburu tu, hata kama ni mweusi, hata kama unatokea Mbeya, hata kama unatokea Kilimanjaro, wewe ni kaburu tu. Mwalimu Nyerere alisema. Kwa nini? Fear of change. Lakini watu wanatembea na machozi mengi na majeraha mengi leo, majeraha ya ndani ambayo hata hayawezi kutibika. Familia miradi mingine imeishia hapa. Watu wamepoteza ajira kwa sababu aliyekuwa anategemewa amepigwa. Na dunia inaenda mbali zaidi kwa hofu ya mabadiliko, fear of change. Unaweza ukashangaa magonjwa yanatengenezwa maabara, yanapostiwa. Vita vya bunduki vilikuwepo huko wakati Afrika inapigania uhuru. Wakati mwingine leo tunakwenda kwenye mavita ya kikemia na mavita ya kisayansi na mavita ya maabara na mavitu mengi yanayokuja huku ya ajabu ajabu. Kwa nini? Fear of change. Hawa wasije wakainuka, hawa wasije wakafika mahali fulani, wakafika mahali fulani. Hawa wale waende, lakini hawa hapana. Ni fear of change. Uchumi wa dunia utabadilika tu, lakini namna ambavyo unabadilika, kuna watu wana hofu, wanafikiri labda hawa wafe, labda hawa wapotee, labda hawa wasiwepo, lakini Mungu yupo. Haleluya. Inawezekana hatuna sayansi wala hatuna maabara, lakini tuna Mungu anayeishi na kumiliki na kutawala. Wakati wa COVID-19 dunia nzima ilisema Afrika kutakuwa na mizoga mitupu, yani Afrika itakuwa watu wataanguka, watakufa kama samadi. Na kila mahali CNN, vyombo vya maana vya habari vikaripoti. Lakini Afrika hatukuwa na dawa, hatukuwa na hospitali nzuri, hatukuwa na sayansi, hatukuwa na uwezo wowote, hatukuwa na fedha za kujikimu kwenye lockdown, lakini tulikuwa tuna Mungu anayeishi, anayemiliki, anayetawala na akatutetea. Oh my God, oh my God. Ungempigia Bwana makofi mengi, haleluya. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, nataka niwaambie watu wachache, kesho Ijumaa, Friday prayer, kesho Mungu akitujalia uhai, ni siku ya maombi. Kesho Friday prayer. Nataka nikuambie hivi, dawa ya kushinda hofu ya mabadiliko na hila zote, iwe ofisini, iwe kwenye familia, iwe nyumbani, wala sio vikao, wala sio malumbano, ni maombi. Kwa jina la Yesu, ni maombi. Na mimi nataka nikwambie, mteteaji wako yu hai, naye atakutetea. Wako wapi watu wachache wanaonielewa hapa? Wangeinua mikono yao, wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutangazia yule Mungu aliyepigania Israeli na akupiganie. Huyo Mungu aliyempigania Mordekai na akupiganie. Huyo Mungu aliyepigania Afrika na akupiganie. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Wewe ni, oh my God, wewe ni yule unayetetewa na Bwana. Wako wapi watu wachache wanaosema ninatetewa na Bwana? Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja elimu, hawa wanataja sayansi, hawa wanataja maabara, bali sisi tutalitaja jina la Bwana wa mabwana. Wako wapi walitajao jina la Bwana hapa? Wangemshangilia Jehova na ungemshangilia Bwana wa mabwana. Hayayayayayayaya. Yule Mungu aliyempigania Yosefu na Maria akamficha mtoto Yesu, akufiche na wewe kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaosema nitafichwa? Malaika wa Bwana aliyewatetea Waisraeli pale Misri akakutetea na wewe, sema amina. Wako wapi watu wachache wanaoamini pamoja nami asubuhi ya leo? Ninakutangazia kwenye madhabahu hii, upanga uliomuua Yakobo hautakuua wewe. Gereza lililomshikilia Yakobo Lilishindwa kumshikilia Petro. Upanga wa Herode na mamlaka ya Herode iliyomuua Yakobo ilishindwa kumuua Petro, si kwa sababu nyingine. Petro, kanisa la Mungu liliomba. Na mimi nataka nisimame hapa kusema tutakuombea, nitakuombea. Oh my God, oh my God, oh my God. Na tutaomba na Mungu atatenda. Wako wapi watu wachache hapa wanaoelewa wangesema amina? Biblia inasema Herode alimshika Yakobo akamuua, akaona vyema, akafurahia, akaenda akamchukua na Petro akamweka gerezani akifikiri kumuua kama Yakobo. Hey! Hata kama kuna wengine walishapata madhara, wewe hautapata madhara hayo kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuwekea vaksini ya kiroho, vaksini ya maombi. Sema amina, halafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Biblia inasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Ni maombi yangu ya kwamba kesho katika Ijumaa, siku ya Friday prayer jioni, tutaomba mahali hapa. Tuna watu ambao ni mavictim. Mimi nataka kuona mavictim wanaosema tulisoma kwa shida, baba yetu alitendewaga kwa akili, tulifanya hivi, mama yetu alifukuzwaga kazi, wengine tuna kesi mahakamani, tumefanyiwa haya na haya. Wale victim, kesho tuko hapa. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa sawa sawa, ambao wametupiwa mapepo, familia imetupiwa mapepo? Kwa nini? Walikuwa wanaonekana wanakuja kuja kibiashara, wanakuja kuja, watoto wanasoma, wanaelewa, kielimu ilikuwepo, basi wakatupiwa mapepo, nyumba imeharibika, uchumi umeharibika, watoto wameharibika, familia imeharibika. Kesho, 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 kesho huyo Mungu na ajulikane kuwa Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaosema amina pamoja nami? Halafu ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mwisho, Sauli, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutangazia yule ambaye kazini kwako anakusumbua ni Sauli wako. Ahangaike anavyoweza kuhangaika, atumie silaha zote anavyoweza kuzitumia, lakini Daudi kuwa mfalme atakuwa mfalme tu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaoelewa, wanaosema amina hapa, kwamba Mungu kukupandisha atakupandisha tu, kwamba Mungu kukubariki atakubariki tu, na ubarikiwe uingiapo na ubarikiwe utokapo. Sema amina.